Sifa ya shetani ni kuharibu, kuua. Hii ndiyo sifa yake, hakuwazii mema hata kidogo. Ndiyo maana maandiko matakatifu yakafika mahali akasema hivi, usiache mwanamke mchawi afanye nini? Aishi. Maana yake si mwanamke tu, bali ukiacha mchawi akaishi, elewa kabisa ya kwamba hatakupa nafasi. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi na kufanya maombi ya vita juu ya kusemesha roho ya uharibifu na roho ya mauti, tunaposemesha maana yake elewa kuna mganga anaguswa, elewa kuna mchawi anaguswa, elewa kuna asiyekupenda anaguswa, kuna alienda kukutengeneza kwa mganga hapo anaguswa. Maana yake ukienda kipolepole, na hilo ni eneo la vita, aidha ufe wewe au afe yeye, na aliye na Kristo hatakufa bali ataishi. Na ndicho tunacho kitumaini katika madhabahu hii, ya kwamba mauti itaondoka na sisi tutaendelea, tutakwenda tukiwa na uhai wetu. Amen.